Si Sanda. Bosi Sanda, tumeona hamasa zimezinduliwa kuelekea katika mchezo wenu wa shirikisho barani Afrika. Unazungumziaje uzinduzi wa hamasa?
Kiukweli ni hamasa nzuri. Tumeona wale Al Ahli Tripoli mechi yao washabiki walikuwa wengi uwanjani. Kwa kweli mimi katika miaka 5 hii nafuatilia mpira zaidi, sijawahi kuona hamasa kubwa kama nilivyoiona kwenye mechi ya Tripoli.
Tumeona vurugu zimekuwa nyingi, Simba wamefanyiwa vitendo ambavyo si vya kiungwana ama sio za fair play kwenye football. Hii imekupeni somo gani?
Hizo ni tabia za mtu mmoja mmoja. Sisi kama Watanzania, kama washabiki wa Simba, sisi ni wastaarabu, sisi tunashangilia, lakini hatuwezi kufanya vurugu za aina yoyote kwa sababu mpira wa miguu ni furaha, hahitaji vurugu.
Kiwango cha timu yako Sanda unakizungumziaje?
Kiwango ni kizuri kwa sababu wachezaji bado ni vijana, wachezaji wana ari ya kujituma, wana ari ya mafanikio. Kwa hiyo tunaamini inshallah watatuvusha.
Kwa namna ulivyoangalia, unaona Simba ina nafasi kubwa ya kwenda makundi na kushinda mchezo kwa idadi kubwa ya magoli katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Haya mashindano ni mashindano ya kuvuka. Kwa hiyo sisi tuna imani kwa timu yetu itatuvusha kuvuka kwenye hatua ya makundi.
Neno lako kuhusiana na jezi, nasikia zimeshuka, zimepunguzwa, limepatikana.
Tumeona Al Ahli Tripoli wakivaa jezi mashabiki wao wote, na sisi kama Sandaland tumehamasika na tumeona tunayo sababu ya kushusha bei kwa ajili ya ofa kuelekea mechi hii. Jezi ya Simba sasa rasmi itapatikana kwa shilingi 30,000 na pia tutamkatia tiketi mshabiki ili aweze tutampa mshabiki tiketi bure kabisa ili aweze kwenda kuiona mechi hiyo.
Kwa hiyo jezi 30,000 unapata na tiketi ya bure.
Unapata tiketi ya bure kwa niaba ya tujaze, tunataka kulipa kisasi. Tumeona washabiki wao wakijaa kabisa uwanjani, kulikuwa hakuna pa kukanyaga. Tunawahamasisha na wanasimba waende uwanjani wakiwa wamevaa sare yao ya jezi ili tuweze kulipa kisasi.
Neno lako wana Simba.
Wanasimba wajitokeze kwa wingi kwenda kuishangilia timu yao.
Shukrani bosi.
Asante sana.
Na kama ambavyo amesema msemaji wetu kwamba tutawakaanga. Na kama unavyojua ukikaanga lazima uivishe au uunguze. Kwa hiyo kazi ipo. Tumedhamiria ubaya ubwela, na ubaya ubwela safari hii tumedhamiria kuwakaanga mtu. Kwa hiyo cha msingi wana Msimbazi wanatakiwa kukata tiketi, wanatakiwa kununua tiketi kwa wingi ili tukafanye yetu siku ya Jumapili.
Tumeona vurugu zilikuwa nyingi, Manula mara kapigwa Simba, mmekaa uwanjani takriban nusu saa nzima kuepusha vurugu. Imekufundishani kitu gani?
Nafikiri imetupa confidence kubwa upande wa wachezaji na kuamini kile ambacho wamekifanya kilikuwa ni kitu sahihi, na timu ambayo wamecheza nayo ukiangalia Al Ahli Tripoli imefanya usajili mkubwa sana msimu huu. Ukimwangalia mshambuliaji kama Mabululu, mchezaji ambaye amefanya balaa zito sana kwenye AFCON sana sana, lakini wana mshambuliaji wao ambaye ndio top scorer wa ligi ya Libya, lakini pia ameshindwa kufurukuta. Mabululu alikuwa anataka kuomba msamaha kwa Hamza Abdulrazak, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu wachezaji wetu wamerudi, wako salama. Tumemaliza dakika 90 za mwanzo, tunakuja kumalizia dakika 90 za awamu ya pili katika machinjio ya kwa Mkapa. Kwa hiyo kilichotokea ni pressure ya mashabiki wao. Unasikia ule mwimbo wanaoimbaga Faida, hawaamini macho yao, ndio ambacho kimetokea dhidi ya mashabiki wa Al Hilal. Lakini tuwaambie tu pale zilikuwa ni rasharasha, hawatokuja kuamini zaidi timu yao itakapokanyaga ardhi ya Tanzania. Tumedhamiria kuwa kaanga, aidha kuwaivisha au kuwaunguza. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tumejipanga, na kujipanga kwetu ni kuhakikisha kwamba tunaujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Kuna watu wamekimbia mji na tunashukuru Mungu vibaka wamepungua sasa hivi. Hawapo, hawaonekani. Vibaka hamna sasa hivi. Watu wamehama mji, wametuachia mji. Mji sasa hivi msafi. Chalamila hapati tabu sasa hivi. Sijui unanielewa ndugu yangu hali mzuri. Kwa hiyo mji umetulia. Tumeachiwa Dar es Salaam tujimwae mwae, tumeachiwa Dar es Salaam tuifanye ambavyo sisi tunataka. Yes. Kwa hiyo hali ya usalama itakuwa nzuri. Hata Al Ahli Tripoli wakija kutakuwa na hali kubwa ya usalama, kwa sababu vibaka wote wamekimbia mji, wanajua wenyewe wamekimbilia wapi. Kwa hiyo sisi tunahakikisha kabisa uwanja wa Benjamin Mkapa tunakwenda kuujaza, na ni jambo la kawaida kwa wanalunyasi, jambo la sio la ajabu wanasimba kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Okay, tumzungumzie Kagoma. Vurugu bado zinaendelea kuhusiana na Kagoma. Watu bado kesi iko huku na watu wanazungumza kuhusiana na Kagoma, lakini nyinyi bado mnaendelea na Kagoma na mgeni rasmi ni Kagoma katika mchezo wenu wa marudiano. Mnataka nini kwani?
Kwanza mpaka sasa hivi kitu ambacho kinaniumiza ni kuona mpaka sasa hivi hakuna place. Kwa sababu Kagoma amecheza Libya na sio amecheza tu, amecheza vizuri. Yaani katika mchezaji man of the match ukimtoa Musa Kamara anafasa Yusuf Kagoma. Kwa hiyo nilitarajia press wangeifanyia hata airport wakati mnyama anatua kutoka Libya. Lakini kama ingekuwa inawapendeza zaidi, kama hela za kukodia ukumbi wa kufanyia press hamna, sisi tungewapa. Sababu sisi safari hii tumedhamiria kuwafanya machizi. So wameanza kwenda kwenye press na makaratasi. Tunataka waende kwenye press bila nguo. Sijui unanielewa. Kwa hiyo tunaumia, wamehama sasa hivi, wametoka kwa Kagoma wamehamia kwa Feitoto. Wanahangaika kama wanadaiwa vikoba. Ushawahi kudaiwa kausha damu? Ndio wanavyotapatapa wao. Kausha damu lazima uhangaike kaka. Kwa hiyo ndio ambavyo wanatapatapa. Leo wamehamia kwa waulizeni swala la Kagoma limefikia wapi? Na kama inawezekana TFF si hapo, twende tukaulizane. TFF wapo, tukawaulize bodi ya ligi nani ambaye amempa leseni Kagoma na anastahili kucheza wapi. Lakini pia kama inawapendeza tubadilishane, sisi tuwape Yusufu, sisi tubaki na Kagoma. Wao tuwape Yusufu, sisi tubaki na Kagoma.
Kwa hiyo hao ni watu wawili tofauti.
Si mradi tu apate jina. Hey, watamtamani sana mpaka afikishe miaka 37 yule. Kama walivyomtamani Chama amefikisha miaka 37, anaenda kula mafao yake kule shirika la wazee.
Lakini wanasema wao wanataka utaratibu ufuatwe.
Upi? Utaratibu Sisi tumefuata upi?
Sio wametoa ushahidi pale. Makaratasi tujaona mikataba ile.
Sasa ushasema makaratasi. Si makaratasi tu kama kucholea watoto.
Mikataba ile.
Mkataba upi kaka? Mkataba unaujua wewe? Mkataba upi? Zile kama kadi za Sempati tu kaka. Unaweza ukalipia mchango au usilipia afu ufanye chochote. Mkataba upi? Sisi tuna watu wa maana kaka. Wachezaji wakiondoka ndani ya Simba, Simba ni pepo ya wachezaji. Yaani mchezaji akiondoka ndani ya Simba Sports anatamani kurudi kuendelea kuichezea klabu hiyo. Sababu Simba haikuwahi kumnyenyekea mchezaji, haikuwahi kumsujudia mchezaji, ila ilikuwa inafuata matakwa ya mchezaji anataka nini, kumtimizia majukumu yake, kumtimizia vitu vyake binafsi ambavyo anahitaji. Kwa hiyo swala la Kagoma mimi bado naendelea kuumia kwa sababu mpaka sasa hivi hatuoni press, hatuoni wakilizungumza. Waulizeni limefikia wapi? Sio wenyewe tunapenda. Yaani Tunapenda hao mapress press, masimango simango tunapenda.
Mnapenda nini?
Sio umenielewa?
Yaani mnaenjoy
Sana. Yaani tuna enjoy namna ambavyo wana haha. Ndio ambavyo tuna enjoy. Yeah.
Sio kama wanavyotafuta haki yao.
Ipi? Wewe haki utaipata huku? Kwani walifanya nini mpaka nafsi yake?
So walipa milioni 30.
Haki inatafutwa mahakamani, waende mahakamani. Na wanaenda na mwanasheria gani? Mimi nakuhakikishia hali wewe na yule mwanasheria wao, wewe una akili kuliko yule mwanasheria wao.
Astaghfirullah K.
Sasa mimi nakwambia vitu vya ukweli.
Ile sheria inazungumza mahakamani na mzee Magoma.
Ipi? Kashinda kesi gani yule? Ipi? Kamshinda wapi Magoma? Wamemshinda wapi mzee Magoma? Yaani wamemshinda mzee Magoma, wamehamia kwa Kagoma. Kazi wanayo. Yaani wewe ukipoa, wewe kinachokukosi wewe una suti. Yaani wewe ungekuwa na suti kaka, wewe mwanasheria.
Kuliko sema nipate.
Sasa yule mwanasheria mwana uani. Hamna mwanasheria pale bwana. Wewe mtu gani kila kazi unashindwa wewe? Haya sawa, mzee Magoma yule pale kamshindwa. Magoma kamshindwa. Alafu unataka kuja kushindana wanyama sehemu ambayo tuna viongozi na professional kubwa kuliko klabu yoyote. Alafu unataka kuja kushindana na sisi. Sio viongozi wetu wamekaa wametulia, wanawazumu tu, wanawaangalia wanavyotapatapa. Kwa hiyo wenyewe tuna enjoy.
K wanasema acheni kudeka. Wao wamecheza dhidi ya USM Alger mpaka mabomu yamepigwa na hawajalalamika na maisha yameendelea. Nyinyi tu watu wanarusha chupa za maji mnalalamika. Wanataka punguzeni kudeka.
Nani kalalamika sasa?
Sio wanasema msemaji wenu analalamika.
Hajalalamika. Na ndio maana unaona aliposhuka airport amekwambia wangenigusa mimi mngeokota maiti nyingi sana. Si unanielewa? Hamna lolola kaka. Sisi ndo tunajua mabalaa ya Waarabu. Sisi unanielewa? Tushaenda kucheza kwenye uwanja ambao unachukua mashabiki wengi kuliko viwanja vyote Muhammad wa tano, na tukafanya balaa pale dhidi ya Wydad mpaka wanaondoka pale. Yaani ule uwanja Muhammad wa tano uligeuka kuwa misikiti. Sasa sembuse kupigwa machupa. Sasa angalia wanatupa chupa za maji kocha wetu anachukua anakunywa. Umenielewa? Hamna lalamika, vitu vya kawaida.
Lakini sisi hatuwapigi na chupa za maji, tunawapiga na magoli. Yaani hawa watu tutawakaanga, waive waungue, ili mradi tumewakaanga.
Unatamani kuna timu zote zikienda makundi? Wawakilishi wa Tanzania.
Kuna timu nyingine kwani?
Young Africans nao si wapo?
Wanacheza na nani?
Wao wanacheza klabu bingwa, nyewe mnacheza timu mashindano
Wao wanacheza na nani? Wanacheza na nani?
CBE.
Sio CBE, sema wafanyakazi wa benki. Sawa? Hamna timu pale kaka. Wale ni wafanyakazi wa benki. Mtu anachukuliwa tawi hili, tawi hili, wanaunganishwa, wanafanya mazoezi siku mbili, tayari ni timu. Sema wafanyakazi wa benki. Umenielewa vizuri? Ukisema CBE sijui timu, hamna timu pale. Hata wewe tukiokotana okotana wenyewe mtaani tunaweza tukacheza nao wale.
Wanasema timu moja tu ipo klabu bingwa, wengine wapo kama timu yako ipo klabu bingwa ni Panya Road. Una nini la kuambia?
Kwamba
Msemaji wao anasema kama timu haipo klabu bingwa ni Panya Road.
Yes, kaanza kushiriki juzi klabu bingwa, kwa hiyo ana ushamba.
Ule ushamba.
Ule ushamba kaka. Sasa unafikiria nini? Ule ushamba sisi tunaamini miongoni mwa kombe ambalo sasa hivi lina trend ni kombe la shirikisho. Shirikisho kuna wanaume, hakuna Marumo Gallants kule. Sio na hamna Medeama kule. Baba, shirikisho kuna wanaume wa kazi. Sio unanielewa? Casablanca malizia Wydad Casablanca, timu ya pili kwa ubora barani Afrika kaka. Sio unanielewa vizuri? Tunaelewana hali mzuri? Sio unanielewa? Kule kuna Berkane kaka, umenielewa vizuri? Kule hakuna wakatakata vitunguu, hakuna wale wa Marumo sijui timu gani Vitalo. Kaka, huku na wanaume. Kombe limetaradadi, kombe limedamshi na tumelipokea. Kwani tusitambe sasa? Tuna kila sababu ya kutamba.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wenzako wa Simba.
Ni kukata tiketi kwa wingi, tununue tiketi wana Simba, tununue tiketi, jezi zimeshuka bei.
Tiketi 3000.
3000. 3000, 3000 hiyo. Mnanipa kazi sana.
Tushamaliza. Tiketi 3000.
Tulia uone vaa.
Tiketi 3000.
Kesi gani? Wewe kwa Awesu kulikuwa kuna kesi? Ah bwana wewe, kesi kwa Awesu kulikuwa kuna kesi? Sawa, kuna washinda kesi na washindwa kesi. Sawa. Sisi tukianzisha kesi ndio tunaimudu. Umenielewa vizuri? Tumeshinda dhidi ya Awesu Awesu, tumeshinda dhidi ya Valentino Mashaka Mashaka, tumeshinda dhidi ya Yusuf Kagoma. Yaani sisi ndio mabingwa wa kushinda kesi, alafu kuna failure, maluza. Watu ambao wanashindwa kila kesi. Yaani wewe kaka sikiliza. Fanya utaratibu uvae suti, unaajiriwa pale mwanasheria. Hamna kitu yule mwanasheria wao. Tulisha kushindwa kesi gani? Wewe niambie. Kesi gani ilikuja kwetu tukaishindwa? Wao wana mfululizo wa kushindwa na wa madeni.